Hana hizo.
Mm.
Kwa Diamond ni mtu ambaye yuko straight, eh?
Mm.
Sasa mapenzi yako hivi, unajua kuna ile sijui nisemeje yani. Mapenzi yalikuwepo.
Mm.
Na hii sababu mimi nilizingua. Unajua kama mtu unataka kwenda, yani unataka kama kwenda mjini.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoanza tu kuonekana kwenye mambo ya
Video.
no, not video, mambo ya zamani ilikuwa gazeti ndio.
Magazeti.
Kwa hiyo nilivyotoka kwenye gazeti ndio ile kidogo ikamkata fulani. At least hata tu wawili au watatu, lakini kwa kipindi kile wewe mwenyewe unajua wanawake walivyokuwa wengi wanaomtaka Diamond.
Mm.
Sio mimi tu.
Mm. Nakuelewa.
Na sijawahi kwenda public kwamba kusema labda mimi no.
Mm.
Sasa cha kwanza kilichokuja kwenye akili yangu nilijua yule labda ananitumia.
Ah, Diamond.
Yes.
Mm. So mara ya mwisho kabisa kuwasiliana na Diamond ni lini?
Ilikuwa mwaka 2015 sijui. Sijui 14.
Hapo tayari mshaacha.
Muda.
Mara ya mwisho mnawasiliana kuhusu nini?
Ama unajua mtu hajakuona muda mrefu, hamjaonana muda mrefu, hivyo yani.
Kipindi hicho ambacho una date na Diamond, ushakutana na Wema akakuonyesha kabisa kwamba amejua kama wewe umedate na mwanaume wake?
No, sijawahi kukutana naye.
Tasnia ya burudani imetupa watu wengi sana ambao wamefanya mazuri mengi sana, lakini baadhi yao hawako tena kwenye tasnia hii. Pengine wameamua kuikacha kabisa kuendelea na mambo yao, wengine pengine hawapo duniani na wengine wapo ila hawajafanikiwa kufikia lengo lile ambalo walikuwa wanalitazamia, na wengine wamefanikiwa na bado tuko nao. Sasa moja kati ya watu ambao walibariki sana tasnia ya burudani kupitia video vixen ni pamoja na video vixen wa wimbo wa Diamondplatnumz Moyo Wangu, anaitwa Natasha Moyo Wangu. Na huyu Natasha bana ameni surprise vitu vingi sana sana sana. Kwanza yeye sio dada wa mjini kabisa. Yaani pamoja na kuwa mlimuona kwenye video na nini akazungumziwa, ila yeye sio dada wa mjini kabisa. Ni dada ambaye ameamua kujiwekeza kwenye biashara zake. Na nikisema biashara, unaweza ukawaza kama mimi nilivyowaza kwamba huyu atakuwa anauza nguo, anauza sijui vipodozi, anauza bro, anauza hardware, duka la vifaa vya ujenzi. I was like, Natasha, imekuwaje? Yaani nikasema okay, nataka tupige story nyingi sana kwa sababu kuna vingi sana ambavyo nataka kuvijua kutoka kwake. Lakini pia kuna mambo mawili matatu aliyafanya alafu baadaye akajutia. Ni mambo gani hayo tutayajua hapa hapa. So niko na Madam Natasha Moyo Wangu, tunapiga naye story. Bana, nimemkuta yuko vizuri, hajachoka. Yaani kama nyie mmezoea kuona watu wamechoka, mtakuwa surprised sana. Madam, kwema.
Kwema.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Pendeza mwenyewe.
Asante.
Hongera sana. Sio watu wote ambao walipata umaarufu kupitia videos au entertainment ambao wanaendelea vizuri kama wewe.
Asante.
Rangi ile ile ya mtume safi kabisa. Hongera sana.
Asante.
Wakati unaniambia una duka, mimi nikajua nitakukuta unauza sijui sabuni, shower gel au nguo, au nguo au yani zile biashara common.
Mambo ya vipodozi.
Nimekukuta unauza hardware. Unakumbuka nilivyokuambia ninapofika hapa?
Yeah, umeshangaa of course, yani kila mtu ni anashangaa kwamba yani nimewezaje.
Bro,
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
hongera.
Asante.
Hongera, umethubutu kiukweli.
Asante.
So watu wote ambao wana akili hii na hizi biashara bana, watu wanajenga kila siku, unajua?
Kabisa ni daily.
Mm.
Yani daily.
Ilikuwaje ukaingia kwenye biashara hii? Kwa sababu imeni surprise sana.
Mama yangu ndo mtu ambaye nampenda kumsikiliza sana.
Mm.
Yani ni mtu wa kwanza kwenye ushauri wa chochote kile kabla sijafanya chochote.
Mm.
Yeah.
Yeye ndo alikushauri kwamba ufungue duka la namna hii.
Yeah. Alinishauri nifungue biashara hii kwa sababu ni biashara ambayo alianza muda mrefu, mpaka leo anafanya biashara.
Na yeye anafanya hiyo. Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu
Mama ni mtu makini sana aisee.
sana.
Hii biashara mie haraka haraka sikuwaza aisee.
Ndio hivyo kwa sababu si ndio asilimia wanawake wengi ni wanawake wazuri.
Mm. Mm. Hapo mjini ushaingia kwenye ile industry.
Yeah, na hivyo. Kwa hiyo ni mtu ataanza kwa haraka haraka tu kwamba nifungue biashara ya nguo, vipodozi, Hivyo.
Mm. Mm. Na sio kwamba ni mbaya hii biashara ya vipodozi au nguo au nini, ila ni kwamba imekuwa watu wengi mpaka kuna kipindi watu wakasema, "Hey, jamani, watu maarufu wote wanafanya biashara za aina moja, kwa nini? Au zina hela sana au ni nini?" Kumbe watu hawana experience tofauti na hizo.
Hawana experience.
Mtu anayekuona sasa hivi, Natasha Moyo Wangu, anaweza akawaza yuko kwenye ndoa pengine sasa hivi ndio maana ameamua tulie zake na biashara. Yuko anafanya mishe zake, labda ana partner ambaye ana uhakika naye. Uko kwenye ndoa, Natasha?
Hapana.
Uko kwenye ndoa. Ila watoto wangapi?
Na watatu.
So ni single mother.
Yeah.
Ni situation ya kuwa single mother ndio ilikufanya uanze kuhustle au ni wewe mwenyewe tu uliamua?
Kuwa ni vyote ni viko vinawiana, kwa sababu lazima unajua katika maisha unatakiwa focus.
A na B yote majibu.
Yeah. Kuna umri ule wa usichana na kuna umri wa kuwa mama. Kwa hiyo mimi sasa hivi nina umri wa ni mama. Kwa hiyo natakiwa ni focus.
Okay. Kwa mtu ambaye alikutazama miaka ile, anajua namna ambavyo ulikimbiza kwenye ile video, we viwigi vile vya Nicki Minaj tight nini, watu wakawa wanasema, "Hey, tunataka kuwa kama yule dada." Yani ulikuwa talk of the town kwa kipindi kile.
Yeah, kwa muda ule.
Kwa kipindi kile. Lakini sasa hivi haupo kabisa. Gen Z wengine wanaweza wakawa hawakujui mpaka tukisema Moyo Wangu ndo arudi kwenda kuangalia.
Yeah, ndo utaelewa.
Ni muda gani uliamua kwamba siyataki tena maisha haya ya entertainment, nataka niishi maisha yangu mengine?
Ilikuwa mwaka 2014 au 13 au kumi na kitu kama humo.
Situation gani ilikukuta ukasema sasa huku hapana?
Sana sana familia, hicho ndo cha kwanza.
Okay.
Alafu cha pili huwezi ukajulikana afu huna hela. Unajua unakuwa kama mdananda hivi. Kwa sasa hivi wenyewe sasa hivi wanaitwa chawa, kwa kipindi kile ilikuwa mdananda.
Wanaitwa chawa siku hizi.
Kwa hiyo sasa yale maisha yale yana muda wake. Sababu na mimi mwenyewe pia nilikuwa mdogo, japokuwa nilikuwa napenda sana kumsikiliza mamangu. Kitu gani anachosema na anaongea kwa manufaa yangu mimi ambayo sasa hivi nayaona. Kwa kipindi kile nilikuwa naona kama ananiharibia timing yani, kwa sababu niko on top. Sikuwa wa kawaida. Kwa hiyo ni hivyo.
Nakumbuka kuna sehemu nilisikia kwamba familia yako ilikutenga baada ya kufanya video ya Moyo Wangu.
Yeah.
Ndo kipindi hicho mama hakutaka kuongea kabisa nawe.
Yeah.
Ilikuwaje?
Nilikuwa niko kwenye hard time kwa sababu nilikuwa nalandalanda tu, leo niko huku, kesho niko huku.
Ulikuwa unaishi wapi exactly?
Nilikuwa naishi kwenye mageto huko.
Kwa wadada wa mjini wenzako.
Yeah. Kwa sasa kuna kipindi nilikaa tu mwenyewe kwa sababu yale maisha kuna muda unachoka. Kwa hiyo nikaona bora nirudi zangu nyumbani. Kwa hiyo ndo nikarudi nyumbani nikaomba msamaha, nikaanza moja.
Kuomba msamaha. Kipindi hicho baba na mama wote.
No, babangu mimi ashakufa.
Tangu kipindi hicho. Ah, pole sana.
Asante.
So mama alikulea akiwa single mother na wewe ndio ukaanza kumletea changamoto hizo sasa.
Yes. Yeah.
Hutaki shule, uko busy na mavideo.
Na mambo ya video ya.
Wakati Diamond anafanya video na wewe, alikuwa anajua kama nyumbani hawataki wewe ufanye video?
Hapana.
Ah, ulificha. Ulikuwa unautaka umaarufu.
Nilificha. Yes, unajua utoto.
Ulikuwa na miaka mingapi kipindi kile?
Kwa mdogo, sijui miaka 15, sijui 16 ile.
Ukumbuki hata miaka.
Sikumbuki. Umo, kwenye umo yani.
Lakini hilo dili ya kufanya video ya Moyo Wangu, nani ambaye alikupa? Maana sasa hivi directors ndo wanawacheck video vixen kwamba bana kuna video ya fulani ya fulani. We nani alikucheck?
Kwa kipindi kile kulikuwa hamna mambo hayo. Ni yani unajua yani mambo ya zamani yalikuwa kama mkikutana hivi, unajua kitu kinazuka tu from nowhere hivyo. Kwa Chidi akani, kwa sababu Chidi alikuwa mshikaji wangu sana, Chidi Mapenzi.
Chidi Benz. Ah, Chidi Man. Ah, yule aliokuwa mume wa Shamsa Ford.
Chidi Mapenzi. Yes, yule alikuwa mshikaji wangu sana sababu tumehustle wote, tuko wote Mwananyamala.
Okay. Ah, wewe huku ni kwenu kabisa.
Yeah, mimi nimezaliwa hapa Mwananyamala.
Okay.
Mimi ni mtoto wa Mwananyamala. Kwa yule ndo akaorganize kila kitu sababu alikuwa ni mshikaji wa Diamond kwa kipindi hicho.
Kipindi kile yeye ndo muuza nguo maarufu.
Sana, yani yule ndo alikuwa top. Ukisikia wasanii, yes, ukisikia jina linaitwa Chidi Mapenzi yani ni balaa.
Anawavalisha wasanii. Unajua kabisa yani hapo ustaa upo.
Hili ni balaa. Kwa hiyo ni hivyo.
Ilikuwa na kuona unapenda hizo mishemishe au kwa sababu ulikuwa na muonekano mzuri?
Muonekano.
Ah, muonekano.
Muonekano, ya, muonekano.
Ulikuwa unavaa vaa nguo zake dukani pale.
Kwa sababu kipindi kabla hajawa na duka alikuwa ni ana Kariakoo.
Kariakoo ndo alikuwa ni sehemu yake ndo sana kabla hajawa na duka. Kwa hiyo mimi yule tumekutana ni yeye hana kitu, mimi sina kitu. Kwa hiyo mimi muonekano wangu ndo umenifanya, yes.
Na rangi pia.
Muonekano na jinsi nilivyo, kwa hiyo yeye akashawishika kunishawishi kwamba naweza kufanya kitu kama hicho.
Ni yeye alienda kukuombea kwamba Diamond kuna mdogo wangu ana muonekano, au Diamond ndo alimwambia kwamba bana, ukikutana na mtu mwenye muonekano mzuri mimi namtaka kwenye video?
No, kusema kweli hakumfuata, bali tulikutana, nakumbuka ilikuwa Maisha Club ya zamani. Ndo alikuwa na show. Unajua tena kuna zile mbwembwe fulani lazima upande juu ndo katunze nini hivyo ilitokea.
Ulikuwa unapanda juu ya meza?
No, tulikuwa tumepanda juu ya stage.
Ah, okay.
Sio juu ya meza.
Nitaka kujua kama na wewe ndio ulikuwa wanawake wale wa kupanda juu ya meza.
Nilipanda juu ya stage kwenda kumtunza Diamond, kwa hiyo alivyoniona vile akauliza, unajua zile huyu demu wapi hivyo.
Kwamba wewe huyu dada wa wapi?
Ndo Chidi ni hivyo.
Namjua huyo.
Amjua mshikaji wangu hivi na hivi. Kwa hiyo tulikuta yani mambo yalianzia hapo. Kwa hiyo alikuwa anajuana na Chidi Mapenzi, kwa hiyo nahisi wenyewe walivyoongea, tukakutana, nikasikilizishwa nyimbo, nikaipenda.
Ah, uliulizwa kwanza nyimbo ni wimbo huu hapa, ukasikiliza ukaulizwa umeupenda?
Nikasikiliza, nikaambia wimbo mzuri, nimeupenda. Yeah, I can do it. So, I did it.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. Ah, okay. I love that. I love that. Na kipindi hicho naambiwa Diamond hakuwa na pesa kama ambavyo anazo sasa hivi.
Yeah. Sema tulikuwa tunaunga unga, yani kuunga, tunaunga, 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 tunaunga.
Kwa hiyo haukulipwa pesa.
Sijalipwa, nilichoambulia ni t-shirt.
Lakini si uliamua mwenyewe?
Kwa kipindi kile sijui akili za kitoto, huwezi ukawaza what is good, what, yeah, hivyo.
Kwamba afu kipindi kile unataka sana umaarufu.
Mimi nilikuwa kama napenda na nilikuwa napenda, ni kama ningekuwa sio mfanya biashara nahisi ningekuwa Bongo Movie sasa hivi. Yeah, nilikuwa napenda kuact lakini sijawahi kupataga bahati ya kuwa actor, yani ni act, sijawahi.
Unaweza kufanya vyote lakini.
Sababu unajua kwa kipindi kile lazima utoe kitu upate kitu.
Okay.
Hadi sasa hivi ni hivyo hivyo.
Tutarudi hapo. Hapo mbona tunakuja? Natasha, hapo tunakuja. So malipo yako unasema yalikuwa ni t-shirt kipindi hicho.
Sikulipwa.
Uliondoka na nguo ulizovaa kwenye video ambayo ni ile tight, zile raba,
Tight jeans labda. Nywele nilijilipia mwenyewe.
ile wigi, na ilikuwa nzuri kwa kipindi kile. Unajua ile wigi, no, ile wigi mpaka sasa hivi unaweza kuvaa ujue.
Sio hata nimelitupa wapi.
Haliwezi kuwepo mpaka sasa hivi. Hivi moyo wangu unaiangalia mara ngapi kwa siku?
Sio mpenzi sana kuangalia kitu nilichokifanya. Sio mpenzi, sio mpenzi.
Na wewe kama mimi basi. Unakuwa unajionea aibu.
Sijui unaonaje, sijui.
Ila ukikuta watu wanaangalia wanakukumbuka. Kwa mfano ukipita sehemu watu wanaangalia moyo wangu wanakukumbuka.
Kuna watu wanaonikumbuka, kuna watu ndio hivyo mpaka wafuate ndio nini, lakini mimi sinaga hizo.
Hivi unaweza kumfuata mtu mimi huyo, mimi huyo.
Siwezi. Na hata nikutane na mtu ambaye namfahamu maarufu, siwezi nikamfuata.
Alafu yani nimekaa kwa huku na kuona kama unafanana na Esma, hujawahi kuambia?
Hapana.
Nimeona kama una resemblance ya Esma.
Labda, unajua si kidogo shombe shombe kidogo.
Ah, na wewe Shombe?
Kwa mbali.
Ah, yeah. Basi ndo maana mnafanana fanana naona.
Kwa mbali sana.
Wakati nakuuliza kuhusiana na malipo ya ule wimbo, uliniambia kwamba zamani ilikuwa mpaka utoe kitu ndo upate kitu na wewe. Ilikuwaje?
Mtihani kidogo.
Nisimulie maana mabinti wenzetu huko wanateseka sasa hivi.
Hamna, kwa sababu sasa sijui ndo upepo. Na sio kipindi kile tu, hadi sasa hivi huwezi ukafanya kitu bila kutoa kitu. Either labda uwe na hela au mtu ambaye mmeshibana ndo akushike mkono. Lakini sio kwamba mtu tu yani ile, hapana.
Au rushwa ya ngono.
Lazima. Hiyo ni lazima.
Kwako wewe, kwako haikuwa na ugumu kwa sababu si walikutaka wenyewe au ilitakiwa tena utoe kitu kingine tena ili ukae kwenye video?
Hapana, hapana.
Kwa hiyo yale yalikuwa makubaliano yenu.
Ni makubaliano. Yaani mpaka unatoka pale unaenda kufanya kitu na mtu ni makubaliano yako wewe sasa. Hakulazimishwa, ni wewe sasa. Kama nyinyi wawili mmeridhiana, it's okay.
Sema napenda sauti yako inakwaruza kwaruza. Sijui kuna mtu mwingine amewahi kukwambia una sauti kama Cardi B, kama inakwaruza kidogo afu inarudi kwenye mstari.
Kavu. Nimeambiwa.
Unaweza hata kuimba. Na kupanga.
Ndio hivyo
Natasha, kuna sehemu nilikusikia unasema wewe na Diamond mlikuwa na mahusiano baada ya ile video. Ilianza baada ya video au kabla ya video?
tulivyomaliza video.
Mlivyomaliza video. Haikuwa inahusiana na yeye kukwambia kwamba nataka nikupeleke mjini?
No. Hana hizo. Kwa Diamond ni mtu ambaye yuko straight, eh? Sasa mapenzi yako hivi, unajua kuna ile sijui nisemeje yani. Mapenzi yalikuwepo. Na hii sababu mimi nilizingua. Unajua kama mtu unataka kwenda, yani unataka kama kwenda mjini. Kwa hiyo nilianza tu kuonekana kwenye mambo ya
Video.
no, not video, mambo ya zamani ilikuwa gazeti ndio.
Magazeti.
Kwa hiyo nilipotoka kwenye gazeti ndio ile kidogo ikamkata fulani.
Ah, yeye alikuwa anataka wewe uwe low key.
Low key ili maisha mengine yaendelee. Na ndio maana alisema hivi umetoka kwenye video hivi sijui, unajua zile mtu
Si alikwambia kwamba usionekane kwenye video nyingine ili utunze thamani yako?
ili nitunze thamani yangu. Yes. Na of course mpaka leo natunza thamani yangu. Kwa sababu sijatoka tena kwenye video nyingine. Hizo nyingine zilizotoka ni vipande vipande tu kwamba nimeonekana basi.
Kuna watu wengine wanalalamika kwamba anakuwa kwenye mahusiano na mtu, labda amefanya video ya msanii, anakuwa naye kwenye mahusiano, yeye anayaita mahusiano, kumbe msanii anataka afanye anachokitaka apite zake. Kwako wewe ilikuwa ni mahusiano kabisa ile mtu na mpenzi wake, au ni kwamba tamaa tu zile za kiume zilimpitia, kwa sababu ni kipindi ambacho alikuwa na Wema Sepetu?
Nahisi tamaa, alafu chingine baadaye unajua mtu anakuwa na tamaa alafu baadaye anaelewa. Kwa hiyo alinielewa.
Akataka uwe mpenzi wake. Sasa nini kikashindikana? Ndio hiyo kutoka kwenye gazeti.
Ya kutoka kwenye gazeti akaona huyu anataka kuwa mtoto wa mjini. Kwa hiyo acha nimwache aendelee kuwa na ya.
Anataka achukue upepo na yeye. Sema sasa mimi ninachoshindwa kukuelewa Natasha, kipindi ambacho wewe unaingia kwenye mahusiano na Diamond, unajua kabisa yuko na Wema. Aim yako ilikuwa ni nini? Ni kweli ulikuwa unataka uchukue upepo uondoke, au ni kwamba ulikuwa unajua labda atakuelewa wewe amwache Wema, au ni nini? Au wake wawili kwa sababu Muislamu?
Mimi sikumwangalia yule.
Wema.
Sikumwangalia Wema, nilijiangalia mimi kwamba nataka nini. Sasa cha kwanza kilichokuja kwenye akili yangu nilijua yule labda ananitumia.
Ah, Diamond.
Yes. Kwa acha mimi niende naye anavyotaka yeye ili na mimi nifike pale ninapotakiwa nifike.
Win-win situation.
Yes. Kwa kama tutaendelea, sawa, hatujaendelea.
Kwa nani aliacha kumtafuta mwenzake, wewe au yeye?
Ni mimi.
Kwa ulimwacha Diamond?
Nili-ignore, yani nili move on. Sikutaka tena ile
Ni kumlilia lilia.
disturb yani no.
Mtu wa kwanza nimekutana na mtu mara ya kwanza nimekutana na mtu aliyomwacha Diamond.
Kwa sababu si, yani sisemei kwamba ile kwamba alinipenda sana. No. Mimi nilitoka ili niwaache wengine. Kwa sababu ilikuwa kwenye list ya watu wengi. Yani ule mzunguko ulikuwa ni wa watu wengi.
Nakumbuka ndo kipindi hicho yuko Penny, yuko Wema, yuko Mheshimiwa.
Yani ni hivyo,
Nikasikia wewe ndo ukamwacha na Hamisa, yani kwamba wewe ulimwacha aendelee na Hamisa.
Ndio maana nikakwambia kulikuwa kuna sako kubwa.
Kubwa.
Sasa siwezi kuwa kwenye ile round kubwa. Yani mimi nitakuwa ni wa nani sasa?
Wewe unataka cha peke yako.
At least hata tuwe wawili au watatu. Lakini kwa kipindi kile wewe mwenyewe unajua wanawake walivyokuwa wengi wanaomtaka Diamond. Sio mimi tu. Na sijawahi kwenda public kwamba kusema labda mimi no.
Nakuelewa. Hamisa kipindi hicho mlikuwa mnazungumza au ni vile alikuwa rafiki yako kabisa?
Alikuwa rafiki yangu. Tulikuwa tunafanya kazi.
Na wote mnajua kama mna date na Diamond.
Japokuwa tulikuwa tuonyeshani.
Ila wewe unashengesha zako huku na yeye
Yaani kila mtu anakula urefu wa kamba yake.
Na mlikuwa mnanafikiana kwa hiyo.
Sijajua sasa, lakini mimi alikuwa rafiki yangu. Na kwa kipindi kile ndo nilikuwa nishaanza kukaa pembeni.
Kumwachia achia. So ulivyoona na yeye yuko hapo ukaanza kumwachia ndo ukawa unaachana.
Na nilivyokuja kujua na kujua ni kujidhahirisha kwamba ni hichi ndo ninachokijua. Kwa mimi niliamua nikae pembeni.
Ulikuwa umlalamiki Chidi?
Hapana. No.
Na Chidi hajawahi kukuuliza chochote.
No. Hayo ni maamuzi yangu mimi.
So mara ya mwisho kabisa kuwasiliana na Diamond ni lini?
Ilikuwa mwaka elfu mbili na ngapi? 15 sijui.
Siku 14.
Hapo tayari mshaachana.
Muda.
Mara mwisho mnawasiliana kuhusu nini?
Ama unajua mtu hajakuona muda mrefu, hamjaonana muda mrefu, hivyo yani.
Mlikutana tu au wewe ulimpigia simu au yeye alikupigia?
Tulikutana nile, unajua kuna sehemu unaweza ukapigiwa simu njoo hivi na hivi. Unajua zile zamani zilikuwa tunatembea simu.
Chidi huyo sasa.
Bana njoo hivi na hivi na hivi, kwa hiyo nikaenda nikamkuta, of course hivyo, lakini ile
Okay. Unamuona sasa hivi Hamisa alipofikia, namna alivyojibrand, namna ambavyo jamii inamuona kama mfano, na kule ambako nyinyi mmetoka. Kitu gani kimoja unaweza kumdescribe Hamisa kutoka yule uliyemuona kipindi kile na sasa hivi unayemuona?
Amepambana sana sana. Yaani mimi nampa pongezi, yani nampa big up. Kwa ile ni kitu ambacho alikuwa anakipenda na ndio maana Mwenyezi Mungu amjalia amepata.
Bado mnazungumza au hamna mazungumzo?
Hatuna mazungumzo, lakini tukikutana tunasalimiana. Tukikutana.
Lakini sasa mtakutana wapi sasa hivi? Wewe huwa hauko kabisa kule.
Ama kuna sometimes natoka.
Au huwa unatoka?
Ya, kuna siku nakumbuka nilitoka ilikuwa birthday yake.
Ya Hamisa.
Ilikuwa Elements.
Okay.
Yeah.
Mwaka gani huo?
Mwaka juzi. Mwaka juzi.
2024.
Ndio.
Na mkakutana fresh.
Fresh.
Na anakukumbuka vizuri.
Of course.
Maana naona baadhi ya watu wengine labda watu ambao
Yeye hana kitu hicho. Yaani yule Hamisa na Wema Sepetu hawana utofauti. Hawana yale mambo ya kusema eti wavimbe, yani kama mtu anakujua. No.
Na Wema pia unakutana naye?
Nishakutana naye mara mwisho mwaka jana.
Kipindi hicho ambacho una date na Diamond, ushakutana na Wema akakuonyesha kabisa kwamba amejua kama wewe umedate na mwanaume wake?
No, sijawahi kukutana naye.
Napenda unavyoplay low key, yani kwa sababu unajua nafasi yako ni ipi.
Lazima, yani binadamu unatakiwa ujitambue cha kwanza. Yani kwamba ujijue unapenda nini, ujue unataka nini. Hivyo.
Nimekumbuka wakati unasema kwamba Wema alikaba sana kwenye video ya Moyo Wangu mpaka kaja kutokea na yeye. Kuna kipande yuko na Romy Jons ameonekana kwenye video. Ni kipande ambacho hakutakiwa kuonekana lakini alikuja kuonekana.
Ndio.
Diamond alikwambia kuhusiana na kwamba tulia tu, najua Wema atataka kunilinda na nini, kuwa comfortable, usijali.
Unajua kabla sijafanya video, unajua mtu unaambiwa mimi na mtu wangu. Au wewe unajua kabisa yule ni ana mtu wake.
Alikwambia?
Kwa hiyo lazima heshima iwepo.
Ni wewe tu, sio dada wa mjini, wewe dada wa mjini.
Mimi na kitu kimoja napenda kuwa low key kwa sababu yani tuanze kuonyesha matashtiti sijui nini, kwa mimi haina maana.
Haina maana.
Mimi nilichokuwa naangalia what is good for me kwa kipindi kile. The good for me ni kuwa video vixen, nifanye mambo yangu basi. Ni hivyo tu.
Okay.
Hayo mengine.
Uko.